Umetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 55 446 na 910. Kwa hiyo mikopo hii imekwenda kunufaisha miradi 539 katika mikoa 21 Tanzania bara. Lakini kwa upande wa kimakundi, kwa hiyo miradi 131 ambayo sawa na asilimia 24 ilikuwa inamilikiwa na wanawake. Na miradi hii iliwezeshwa shilingi bilioni 2.1. Kuna miradi ambayo ilikuwa inamilikiwa na wanaume ilikuwa ni 185 ambayo sawa na asilimia 34 na iliwezeshwa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 2.8. Lakini miradi ya vikundi ilikuwa 114 ambayo sawa na asilimia 21 na iliwezeshwa shilingi bilioni 1.4. Na miradi inayomilikiwa na makampuni ilikuwa 109 ambayo sawa na asilimia 20 iliwezeshwa shilingi bilioni 2.5. Kwa nilizungumza hapo awali ya kwamba mfuko wetu huu unatoa mikopo au unawezesha sekta ya filamu, muziki, lugha na fasihi, ufundi pamoja na maonesho. Kwa katika mfumo wa kisekta, mfuko wetu huu umetoa mikopo kwa miradi ya filamu 137 na iliwezeshwa shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania. Vile pia katika eneo la muziki, miradi ya muziki ilikuwa 124 na iliwezeshwa shilingi bilioni 2.03. Na miradi ya maonesho ilikuwa ni 84 na iliwezeshwa shilingi bilioni 1.2. Na mwisho miradi ambayo inaangukia katika eneo la lugha na fasihi ilikuwa ni 46 na iliwezeshwa shilingi milioni 861.8. Kwa hiyo mfuko wetu huu kwa muda wa miaka miwili umetoa mafunzo na umewafikia wasanii 34,648. Hapo katika hao wanawake ni 18,190 sawa na asilimia 52.5, na wanaume walikuwa ni 16,458 sawa sawa na asilimia 47.5. Na mafunzo haya yamefikia mikoa 21. Kwa mfuko wa utamaduni na sanaa ni daraja la kuwafanya wasanii waweze kurasimisha biashara zao. Kwa hiyo mfuko umechochea urasimishaji kwa wasanii 24,947. Na wasanii hawa wamefanikiwa kufungua benki ya akaunti, kujisajili BASATA pamoja na bodi ya filamu. Na wasanii hawa vile pia miongoni mwao wamefungua majina ya biashara, majina ya makampuni, wana namba za mlipa kodi, wana leseni mpya za biashara, na vile pia wamehuisha vibali vya sanaa na vile pia kuhuisha leseni za biashara. Kwa hiyo kupitia uwezeshaji huu wa bilioni 9.055 umewezesha uzalishaji wa ajira 709,523. Ajira hizi zimenufaisha Watanzania milioni 9,223,799. Kwa hiyo uelekeo wa mfuko kwa mwaka huu mpya 2026. Kwa hiyo tumejipanga kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 10. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wa mfuko, kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 10 kwa miradi ya sanaa 600. Lakini pia tumejipanga kutoa mafunzo ya ujuzi, mafunzo ya urasimishaji, ambapo tunategemea kuwafikia wasanii 10,000 katika mikoa yetu 26 ya Tanzania bara. Lakini uelekeo wa muda mrefu ni kuwa na benki mahususi kwa ajili ya wasanii peke yao, kama vile ilivyo kuwa na mabenki katika maeneo mengine ya sekta nyingine Kama vile kilimo, biashara, walimu na kadhalika. Wasanii wengi shughuli zao wanaziendesha katika mfumo ambao sio rasmi. Wasanii wako wengi lakini hawajarasimisha sanaa zao. Na ukitaka kufanya kazi na taasisi zote za fedha au katika eneo la mkopo, ni lazima wewe mwenyewe binafsi uwe rasmi. Kwa hiyo wewe mwenyewe msanii uwe rasmi, lakini vile pia na biashara yako pia iwe rasmi. Kwa hiyo kwanza utambulike na mamlaka husika ya serikali. Kwa mfano, kama ni msanii wa kufahamu Baraza la Sanaa la Tanzania, wa kufahamu pia Bodi ya Filamu, wa kufahamu BAKITA, wa kufahamu pia na COSOTA. Kwa hiyo changamoto ya ndugu zetu wasanii ni kwamba wanafanya kazi katika mfumo ambao sio rasmi, lakini biashara zao pia hazijarasimika. Kwa hiyo mtu anafanya sanaa nzuri lakini hana ofisi, yuko nyumbani.